Samia Suluhu mama anaenda nyumbani. Watu wa Tanzania mkuwe watulivu, lakini msinyamaze. Mama anaenda nyumbani. Kitu cha kwanza kama unataka kujua mama anaenda nyumbani, nchi za Europe, yani Europe as a continent, nchi za Europe hakuna ndege kutoka Tanzania inaweza ingia nchi yoyote ya Europe, hakuna hata moja. Alafu sahii imebaki kitu kama 3 months to election. Lakini ukiangalia Tanzania vizuri, Mama Samia Hassan Suluhu hajajipanga hiyo election atafanya vipi, kwa sababu watu wa Tanzania 3/4 bado wanaimba no reform no election. Mama Samia hajajua watu kutoka maeneo gani watampigia kura. Yeye anadhani tu election watu wanaenda tu pap, tuko na chama cha CCM. Hakuna kitu kaa hiyo. Election lazima ujipange, lazima ujue zile constituencies wako na wewe ni constituencies gani na MP gani ako na wewe. Na kama hautajua hiyo, hii general election huwezi shinda. Na hii mambo ya no reform no election, Mama Samia anadhani ni kidogo. Sio kidogo. Kama watu wa Europe wamekataa, hakuna ndege inaweza toka Tanzania kuingia Europe. Kwa nini? Kwa nini? Na ujue hizo nchi za Europe ndio ziliua Muammar Gaddafi, marehemu Muammar Gaddafi. Walitumia hii jeshi inaitwa NATO. Europe wakikukataa, na ujue Europe ni noma. Europe ni noma mbaya sana. Sana sana hizi nchi za Afrika, Europe ni noma kwao sana. Europe inaweza tandika Afrika, hizi nchi za Afrika ikanyage hivi kama ghasia. So Mama Hassan Suluhu, usijigambe, usidharau wananchi wa Tanzania. Usidharau pastors, makanisa, wa Kristo wa Tanzania. Hizo peke yake ndio zitakuchomea kabisa, na huwezi kuwa president wa Tanzania next general election. Huwezi kabisa na hutashinda, kwa sababu tunajua ya kwamba wewe unakalia kwa kiti cha marehemu. Hakuna mwenye alikuchagua wewe. Ulikuwa running mate. Ulikuwa running mate wa the late John Pombe Magufuli. Wakati Magufuli alikufa ndio ukakalia hicho kiti, na ulikuwa unajua Magufuli amekufa kitambo 2 weeks ago. We bado ulikuwa unazunguka Tanzania kwa sababu ulikuwa unajua watu wa Tanzania watakukataa. Sasa we umeacha John Pombe Magufuli Nairobi Hospital, ukaanza kuzunguka Tanzania 2 weeks ndio unaambia watu. Na John Pombe Magufuli alikufa kitambo, umemwacha Nairobi Hospital, wewe umeenda Tanzania kuzunguka. Ndio baadaye unatangaza ati John Pombe Magufuli amekufa, president amekufa, ndio uchukue hiyo kiti. Na hiyo kiti huwezi chukua bana, hautachukua hicho kiti. We unaenda nyumbani. Tundu Lissu huyo mwenye amefungwa, huyo mwenye ako gerezani ndiye atakuja akuwe president wa Tanzania, na hiyo chama chake inaitwa Chadema. Chadema ndiye itaongoza, hiyo chama ndiye itaongoza Tanzania. Wakati huyu mama huyu Lulu nini Suluhu Hassan anaenda nyumbani. Na anaenda nyumbani. Kama wewe unajua wewe ni mjumbe na bado una support Hassan Suluhu, wewe hauna akili kabisa. Na Hassan Suluhu anaenda nyumbani.
Anaenda nyumbani. Sisi wa Afrika tutasema huyu mama ni mbaya. Sana sana sisi wa Kenya tunataka kuingia Tanzania, lakini bado tunafanya uchunguzi na tutaingia, na tukiingia tunaanza na hiyo parliament, tunaingia State House. Mama Suluhu aende nje, aende zile nchi za nje, aende apumzike huko. So watu wa Tanzania, sisi wa Kenya tuko na nyinyi bumper to bumper. Huyu mama lazima aende, lazima aende. Thank you very much watu wa TZ. Ingia pale YouTube ndo kuna full video hapo. Pale YouTube naitwa Jahome, Jahome TV. Ukishaingia hapo, watch hizo clips, watch hizo video, subscribe, share, then like. Usikose kulike. Usikose kulike. Thank you.